Kwa hiyo hakikisha anasoma, kama utakutana nalo maana yake aseme vile vile min ghilli, asiseme min ghilli, min ghilli, kwa sababu akiingia kwenye Qur'an hii sehemu atatakiwa hii nuni hapa isikike, na yeye huku ameshakutana na nuni za design hii nyingi, akinungunika min ghilli mpaka imemkaa kichwani. Sasa kumtoa hapo inakuwa ni balaa. Hapo yani herufi ya qalqal inapogongwa unaigonga kwa kukaza. Ingekuwa haina shadda, mathalan tunasema mathalan ni masadi, unaigonga. Lakini tunapogonga herufi ya qalqala ambayo ina shadda tunakaza. Man had, man had, nimekaza mdomo wakati nasimama katika dada. Kha, herufi ya mwisho ya sita katika idgham kha. Walmunkhaniqa, walmunkhaniqa, nun imesikika kwa sababu baada ya maneno gudhaan ahwa, hatuizingatii herufi gani yenye tanwini. Tunachozingatia ni tanwini imekutana na nini, sio herufi gani yenye tanwini. Yaani tunachokiangalia sisi ni hii tanwini, baada yake pamepata nini? Baada ya tanwini pamepata hamza, si ndio? Gudhaan si ndio? Maana yake ni hamza imekuja baada ya tanwini. Kwa hiyo ile tanwini lazima isikike nun sakina pale, ambayo tulisema kule ni nun ambayo inasoma bila kuandika, lazima isikike. Gudhaan ahwa jurufin